Wa mkoa wa Pwani ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli kwamba nimekuwa nikifuatilia sana sekta ya afya. Nimekuwa nikifanya ziara nyingi kwenye vituo vya afya, hospitali mpya hizi na zahanati. Kwa hiyo nianze kwamba kwanza naipongeza sana serikali yetu kwa kazi nzuri iliyofanya kwa kipindi kifupi. Na leo hapa nilikuwa na swali kuhusu vifaa tiba vinavyotokana na pesa za Uviko. Kama mtakumbuka tulipokea kiasi cha trilioni 1 na bilioni 300 kama pesa za kupambana na Uviko, ambapo serikali yetu ilichagua vipaumbele au sekta ambazo ziliathirika. Mojawapo ni sekta ya afya. Kwa hiyo zilipangwa katika matumizi mbalimbali ikiwemo ukarabati wa miundombinu ya vyumba vya dharura, vyumba vya ICU na vifaa tiba. Kwa hiyo nilipata fursa sasa ni kuuliza, je, serikali sasa sisi kama mkoa wa Pwani vifaa vya aina gani vimeshawasili katika mkoa wetu? Kwa hiyo kutokana na jibu ambalo nimepatiwa kwamba kwa hospitali yetu ya Tumbi zaidi ya asilimia vifaa vilivyohitajika zaidi ya asilimia 94 vimefika, na ni ukweli nilihakiki kupitia mganga mkuu mfawidhi wa Tumbi Dr. Amani, na nilichofurahi zaidi kutokana na hilo jibu la serikali kwamba katika ule mgao serikali ilidhamiria kusambaza CT scan katika hospitali za rufaa za mikoa zaidi ya 25. Kwa kweli kwa Tanzania yetu ilikuwa kifaa hiki cha CT scan kupatikana katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa tangu uhuru kilikuwa hakuna. Kwa hiyo nimefurahi kwamba iko kifaa sasa kipo katika mkoa wetu wa Pwani na hospitali ya rufaa Tumbi. Taratibu zinaendelea. Lakini kama tunavyofahamu hospitali yetu ipo barabara kuu ya Morogoro, ajali ni nyingi. Kwa hiyo hii hatua ya kupokea vifaa hivi na ujenzi wa jengo la dharura pale, ujenzi wa ICU ambao umefanywa na pesa za Uviko utasaidia sana majeruhi wanaopata ajali. Wengine vifo vinatokea kwa sababu wanakuwa wamepewa referral waende Mloganzila au waende Muhimbili, lakini uwepo wa kifaa hiki kwa kweli si tu kwa mkoa wa Pwani, lakini kwa wale wanaosafiri na kupata ajali bahati mbaya, nadhani kitaleta ukombozi. Lakini kupitia swali hili nilipata fursa kuuliza swali la nyongeza. Kwangu mimi nimeona jitihada kubwa za ujenzi wa miundombinu. Kwa mfano mkoa wetu wa Pwani kupitia tozo tumepata vituo 10 kwa mpigo vya afya. Tumepata zahanati zaidi ya 61 kama kwa kupitia serikali kuu mpango wake wa kila kiza. Lakini Watanzania wenzangu, yapo magonjwa ambayo yasiyoambukiza ambayo kwa kweli kasi yake sasa ni kubwa, ambayo kwa kweli inaifanya serikali kutumia gharama zaidi za uboreshaji hivyo wa vifaa na miundombinu. Kwa hiyo nitoe wito, kwa sababu magonjwa haya hayaambukizi, lakini tunayo fursa ya kupambana nayo, ya kujikinga na kupunguza athari zake. Kwa mfano magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo ambayo kwa namna moja au nyingine mengine yanachangiwa ya aina ya ulaji wetu, ya kutofanya mazoezi na kwa mfano hizo pressure, kisukari. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuzingatia maelekezo ya wataalamu, hususan katika aina ya vyakula tunavyovitumia, aina ya tabia zetu nazo tukazipunguza, lakini na kufanya mazoezi kwa wingi. Kwa kufanya hivyo itakupunguzia mwenyewe gharama wakati magonjwa haya yanapokuwa yamekufika, lakini pia itaupunguzia serikali yetu gharama kubwa zaidi. Na tunaelekea kwenye kuwa na bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa hiyo wakati tunasubiria mswada huo kwa hamu na bunge tutaupitisha, lakini sisi Watanzania tujiunge kwenye mfuko huu, lakini wakati huo huo bima tunazo wenyewe, tupambane kupunguza magonjwa yasiyoambukiza, sisi wenyewe uwezo huo tunao. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.